Mwanaume kwa mwanaume, hakikisha unatengeneza pesa ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuondoka na ukaacha situation yoyote usiyoitaka, ili usiweze kuruhusu ukakaa kwenye kazi au biashara ama project ama investment ama kukaa na client, hata kama huyo mteja anakuonyesha kukudharau na kuvunjia heshima. Tengeneza pesa in a way kwamba unaweza kuacha kuendelea kujibana kufit in kwenye kazi ambayo imeshakuchosha, huwezi kuendelea, lakini kwa sababu tu kodi yako iko pale inakuangalia, inakusubiri, na unajua kabisa nisipolipa kodi nafukuzwa na mwenye nyumba. Huna cha kufanya, inabidi ufanye hivyo hivyo. Tengeneza pesa ya kutosha kuweza kujizuia kuendelea kukaa na mtu hata kama ni toxic kiasi gani, iwe kwenye mahusiano ama kwenye kazi, kwa sababu tu analipia bili zako zote. Kuna watu watakuwa wanakwambia, oh, unajua pesa sio kila kitu. Ngoja tuongee ukweli, usipokuwa na pesa huna choice, huna chaguo, huwezi kufanya maamuzi yoyote. Pesa inakupa msingi imara ambayo haitayumbishwa na chochote. Na kati ya kitu ambacho watu wengi wakisemi ni kwamba huu ulimwengu huu utakuchukulia tofauti endapo tu utakuwa huhitaji chochote kutoka kwake. Unaacha kuvumilia ujinga na unaacha kucheza michezo midogo midogo kwa ajili ya kuweza kusurvive, na huwezi kutoka kwenye utumwa kama you have to create money and wealth kwa makusudi. Kama hujafollow akaunti hii mpaka sasa hivi, na mashaka kama unaijua purpose yako.